Karibu Mwana Mawengi TV, mtazamaji wetu mpendwa, katika soka letu la Ulaya, kona soka la Ulaya inavyoletwa kwako na mchambuzi wako, mtangazaji wako Kandanda Dupa Dupa. Tunakwenda kuangazia stori zilizobamba mwaka 2023. Tunakwenda kufunga mwaka, basi tunakuletea vitu kabambe, mastori kabambe ya kisoka. Wale wapenzi wa soka tunatamba nayo taratibu. Nataka nikuhakikishie tu kwamba Ronaldo ndani, Messi ndani, Zlatan Ibrahimovic ndani. Unataka kujua nini tena? Newcastle ndani. Basi ungana nami leo tunapokwenda kuangalizia hizi stori zetu. Stori yetu ya kwanza itaangukia kunako klabu ya Manchester United inayopatikana pale nchini Uingereza. Tunafahamu gwiji la soka Cristiano Ronaldo baada ya kumaliza kandarasi yake na gwiji wa soka Hispania Real Madrid, alitua kunako Manchester United na kuwa na misimu kadhaa ya mafanikio, japo hakutwaa kikombe, lakini alikuwa ni mpachikaji mabao mahiri. Sasa ujio wa Ten Hag ukabadilisha mambo, bundi akatua Manchester United, gwiji likaanza kusugua, likasugua mbao pale, likasugua benchi vibaya sana. Tunaona kwamba Manchester United wao walikumbwa na vuguvugu, waandishi wa habari wakataka kupata sekeseke likoje, Ronaldo mbona hachezi, kwa nini kaumia au ni nini, au ni mambo ya kinidhamu? Kocha akabaki tu kwamba mimi ndo naepanga kikosi, hivyo najua nani acheze kwa wakati gani. Ikumbukwe nyuma yake gwiji hili lilitoka kupata misukosuko kwenye timu ya taifa ya Ureno pale ambapo aliwekwa benchi kwenye mechi muhimu sana, na bahati mbaya timu ikapoteza. Unajua nini kilifuata? Yule kocha na yeye akapoteza. Sasa turudi Manchester United. Mnamo mwaka 2023 gwiji la soka liling'atuka pale Manchester United na kuhamia nchini Saudi Arabia, klabu ya Al Nassr mwaka 2022 na kuanza katika kikosi hicho mnamo mwaka 2023. Usajili ulikuwa ni usajili wa kutikisa dunia kwa sababu ulikuwa umepewa jina la kwamba impossible is possible. Impossible is possible. Ronaldo akatua Saudi Arabia. Watu wakajiuliza kunani Saudi Arabia? Matajiri hao wa visima vya mafuta wanataka nini tena? Mbona soka lao halijulikani? Ronaldo vipi? Mbona tulitegemea bado atabaki kwenye soka la Ulaya? Bado ana njaa na UEFA, lakini wapi wapi. Basi habari yetu ya kwanza ndio hiyo, Ronaldo kutua klabu ya Al Nassr mwaka 2022 na kuanza kwenye kikosi hicho mwaka 2023 na mpaka matokeo ya jana tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, gwiji hili lilikuwa ni top scorer likiwa lina magoli 53. Wanakuambia magwiji kwamba kama ungekuwa unatolewa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora mwaka huu mpaka siku ya jana, basi mzee huyu alikuwa anachukua tena. Tuangazie pia habari iliyojiri kule kunako klabu ya Juventus. Bibi kizee vya Turin, bibi kizee hivi bwana vilikumbwa na kashfa na kupokwa points kadhaa, pointi 15 walinyang'anywa hawa mabibi kizee wa Turin kwa kashfa yao ya kupanga matokeo. Unajua unapokuwa unasukuma msimu ghafla bin vu, unatolewa kwenye reli, pointi 15 zinashuka. Haya ndio yale yaliyomkumba klabu ya pale Uingereza, klabu ya Everton, na walikumbwa na sakata kama hili. Wakati wa Juventus mabibi kizee hawa wakikumbwa na hilo, kinara wao midfielder hatari Mfaransa yule mweusi Paul Pogba, mzee wa mikato mikali ya nywele, kabumbu ipo, naye akakumbwa na kashfa ya kutumia madawa ya kuongeza nguvu wakati wa kucheza kabumbu. Kwa hiyo hii ni habari yetu ya pili. Turejee kule kwenye hawa matajiri wa Ufaransa, ligi ya wakulima Ufaransa, unakutana na PSG. PSG wao wanatupa habari mbili. Mtakumbuka msimu ule wa UEFA 2022-2023, hawa ligi hawa wa kuweza kuchukua lile kombe, lakini kipigo alichokipata mnamo mwezi wa March, mwezi wa tatu kutoka kwa Bayern Munich, wazee wa Bavaria hawa waliwanyuka 2-1, lakini pia tena ikawa mbele ipofuata tena wakaja wakachukua tena kipigo kingine cha 1-0 na kumaliza mzunguko huu wakiwa wamepigwa 3-0 aggregate hiyo na kutolewa kabisa kwenye last 16 ile kumi bora wakatolewa. Kumbuka ili kosi la PSG lilikuwa na watu machachari, lilikuwa na Kylian Mbappe, Lionel Messi, Neymar, Sergio Ramos na wengine kadha wa kadha.
Kikosi kilichokuwa kinatumainiwa, Unaambiwa kwamba kosi hili watu wataalamu wa kubeti walishalibetia sana kwamba linachukua, lakini wakaangukia pua, mwindi akapenya. Ilikuwa ni patashika. Si tu PSG walikumbwa na hiyo kitu. Unakumbuka wa Barcelona, Barcelona wao waliangukia kwenye Europa, Wakashuka kwenye Europa. Msimu wa 2022 Barcelona walipiga signing za maana, walisajili vitu, walisajili Robert Lewandowski kutoka Bayern Munich, Jules Kounde, Rafinha, Wote hawa waliingia ndani ya kosi lile, lakini kwenye msimu ule wa UEFA wa 22-23 ndani ya game mbili za mwanzoni za group stage, za makundi, wakaangukia we nafasi ya tatu. Hivyo wakatumbukia Februari yake ile, wakatumbukia moja kwa moja kwenye Europa League, wakacheza ile mtoano huko Europa. Europa haikuwafanyia vizuri hawa jamaa, kwa sababu hawa wa Catalunya walilambwa 2-1 pale Old Trafford against Manchester United, Na mwisho wa siku aggregate ikawa ni 4-3, na hivyo wakatolewa kabisa kwenye hii Europa. Kwa hiyo ukawa ni msimu ambao ni patupu, UEFA patupu, Europa patupu. Na hiyo rekodi ilikuwa ya kwanza kutoka msimu mwaka 1998 mpaka 1999 ambapo huyu Xavi, Huyu Xavi hawakuweza kuvuka raundi ya 16. Hapa mwiba ulikuwa ni mkali sana. Hawa matajiri kutoka kule Catalunya waliangukia chapua. Ni msimu huo huo tuwaangalie ndugu zetu Leicester City kunani? Leicester City, wazungu walisema Leicester City fall from grace. Walianguka chapua au mbweha wa pale Uingereza. Msimu wao wa 2022-23, walikuwa na mameneja watatu, walipoteza game 22 katika game 38. Ina maana walishinda walidraw na kushinda game 16 tu. Yaani kiwango ambacho wanasema kwamba ule msimu wao ambao walishinda kombe la ligi mwaka 2020, msimu wa 2020-21 uliokuwa bora, kama vile ulivyokuwa bora ule msimu, basi wakadondoka vibaya na kuwa ni watu wasiokuwa bora, yani wenye kiwango dhaifu kibaya kuwahi kutokea kwenye ligi ya Uingereza. Kushinda, yani kucheza michezo na kudraw michezo 16 na kupoteza michezo 22 si mchezo. Kwa hiyo mbweha waliangukia chapua. Turudi pale Ujerumani tukutane na Borussia Dortmund. Walipata mshangao wa moyo mbele ya Bayern. Bayern alipokonya tonge mdomoni. Kumbuka kwamba ligi ya Ujerumani imekaa muda mrefu, inafahamika. Ukishaanza msimu wote unajua bingwa ni Bayern. Bingwa Bayern. Sasa nikwambie sasa, msimu 2022-23 ulikuwa maajabu mpaka game ya mwisho, unaambiwa ndio game ambayo inategemewa hawa Dortmund washinde wachukue kombe hili la ligi. Hawa Dortmund wenye mashabiki machachari, mashabiki wenye hasira, mashabiki ambao hawatazami game, wanageuka nyuma na kuacha migongo yao ikitazama uwanja, wanachosubiri matokeo tu. Walikuwa chini ya kocha Edin Terzic, lakini kilichowakuta game ya mwisho, unaweza kumrejea huyu bwana anaitwa Marco Reus, kapteni hili la Borussia Dortmund. Alikaa chini, fanya nini ile game, fanya nini ile game, wapi? Hakuna matokeo. Fanya nini, hakuna matokeo. Matokeo yake Bayern akashinda na kumwacha Borussia Dortmund akiambulia patupu na kupoteza tonge la ligi mdomoni. Ilikuwa ni kilio sana. Vipi tena kule kunani? Napoli, klabu ya Napoli walifanikiwa kumkumbuka gwiji lao Maradona, Diego Maradona. Utakumbuka Diego Maradona alishawahi kukipiga hapa. Unaambiwa kwenye msimu wa 2022-23, baada ya kuwa disappointment nyingi sana, si ndio? Ikiwa imebakia game 5 kumaliza msimu, walidraw na Udinese na kuweza kufanikiwa kurudi kwenye UEFA Champions League, wakiwa wako mbele kwa pointi 16 dhidi ya Lazio ambao walikuwa nafasi ya pili. Ilikuwa ni kitu kinaitwa Scudetto.
The squad hailing from the Campania won Scudetto. Waliipa jina la Scudetto kwamba ni mafanikio makubwa baada ya miaka 33 kutoka walipofanikiwa wakiwa na gwiji lao Diego Maradona mnamo mwaka 1999. Diego Maradona akiwa ni kinara wa ushambuliaji pale Napoli. Lakini kutokea hapo hawajawahi kunusa tena UEFA mpaka tunavyoongea kwenye msimu huo wa 22-23 ambao sasa waliweza kuwin mapema kabisa wakiwa na uongozi wa pointi 16 kileleni. Kunako Uingereza, klabu ya Newcastle United iliyonunuliwa na matajiri wengine marafiki hawa Manchester City. Naposema ni marafiki Manchester City, hawa ndio wale ambao walikwenda kuwaita matajiri wale wa Kiarabu waje wanunue timu. Walipoinunua wakasema mtatutambua. Ni msimu huo huo wa 22-23 waliweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi msimu wa 23-24 baada ya kuichabanga Leicester City na hii klabu ya Eddie Howe, Mwingereza huyu, si ndio? Walivyoigonga ile msimu wa 22-23 wakafanikiwa kutinga kwenye UEFA Champions League. Waliingia hawa. Unajua ilikuwaje? Soka lilibadilika, walitabiriwa kufanya mengi, lakini huyu Mwingereza Eddie Howe akachagua vijana wake wadogo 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 akawaleta pale, wakawa wanapiga kandanda. Unaambiwa kwamba kwao ilikuwa miaka zaidi ya 20 kutoka 2003 ndio walikuwa mara ya mwisho wameingia kwenye Champions League. Lakini walipoingia tu kwenye Champions League wakakutana na group kundi la kifo, wakakutana Borussia Dortmund, AC Milan na pale mbabe wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Hawa ndio Newcastle United, wazee wa bundi hawa, nyeupe na nyeusi, mpera mpera, na kiwanja chao kizuri kikubwa kabisa. Tuhamie kwa Manchester City, turudi tena Uingereza. Manchester City wanapata kombe chini ya ufalme wa upachikaji mabao la jini la mabao Haaland, pachika mabao mengi sana kwa msimu wake wa kwanza. Unaambiwa katika miaka 15 wametumia zaidi ya bilioni 2 katika kufanya manunuzi ya matajiri hawa, kufanya manunuzi ya wachezaji. Lakini walipomgusa huyu mwamba jini la magoli Erling Haaland akawapachikia msimu wa kwanza mabao 52. Mabao 52 na kuwawekea vikapu vitatu mezani, kuwawekea Champions League, kuwawekea pia FA Cup na pia kuwawekea mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Haya, sasa turudi tena Paris Saint-Germain. Habari yetu kule inatuambia kwamba gwiji la soka Lionel Messi Vizale Poroji alikumbwa na kashfa ya kutoroka kwenye mazoezi. Gwiji huyu akienda kula maraha Saudia huko, ikaonekana kwamba ana mpango wa kumfuata Cristiano, ni njama kutaka kukimbia pale kwa PSG, lakini kwa alivyokuwa mstaarabu gwiji huyu ikabidi atoke hadharani kuomba msamaha na kusema kwamba nisamehewe mimi. Unaambiwa alipigwa benchi, akaambiwa asionekane kwenye mazoezi. Na usiku huo huo hawa PSG wakalambwa 3-1 kutoka kwa Lorient. Unaambiwa baadaye, si ndio? Huyu jamaa gwiji hili likatoa video ya sekunde 38 akisema kwamba nilifikiri tutakuwa na siku nzuri, niliagiza safari lakini imelazimu kuikatisha. Ninaomba msamaha kwa wachezaji wenzangu, ninasubiri kile ambacho klabu itanipangia juu yangu. Gwiji lilikubali kuyaishe likisubiri adhabu yoyote kutoka kwa mabosi zake. Lakini nakupa ninyezia nyingine tena ili pamba kwa gwiji huyu. Huyu gwiji hakuvumilia Mkataba ulipoisha naye akamaliza. Msimu huu wa 2023 gwiji huyu aliangukia kunako klabu ya Inter Miami kwenye ligi ya pale Uingereza, ligi ya pale USA. Aliangukia pale. Huyu gwiji alikutana na timu inayomilikiwa na star mwenzie David Beckham, nyota wa zamani wa vilabu vya Manchester United, PSG, Real Madrid na AC Milan na timu ya taifa ya Uingereza namba 7 baada ya Cantona, namba 7 iliyofura iliyotisha sana. David Beckham anamiliki timu kubwa huko Marekani, Inter Miami. Kwa hiyo huyu mshindani wa Ballon d'Or aliingia jiji la Florida na akakutana na hii timu, akaungana na mastaa wenzie waliocheza pamoja pale Barcelona, nao ni si wengine bali ni Jordi Alba, Sergio Busquets, wote wakawa wamejiunga pale. Haya sasa, nitakukumbusha kwamba wakati nakupa habari ya Erling Haaland kwenda Manchester City na kupachika mabao 52, nitakukumbusha na kudokeza wakati huo Florentino Perez, rais wa Real Madrid alikuwa anatoa macho kwa Kylian Mbappe. Alidhani anaweza kumnyakua yule nyota, wakati wasaidizi wake wanamwambia baba, achana na Mbappe, twende kwa Haaland, ni hela ndogo tu, 65 euro, 65 tu, achana na huyu wa milioni euro milioni 120, twende kwa Haaland. Mzee Perez hakuelewa kitu, akasema namtaka Kylian Mbappe. Sasa basi, Haaland kaenda Man City kashapachika. Kylian Mbappe akasema nabaki PSG. Mzee akachanganyikiwa, akasema msinitanie, nifanye nini sasa? Akasema naondoka zangu. Wakamwambia unakwenda wapi mzee? Naondoka zangu. Wapi mzee? Akasema nakwenda zangu Borussia Dortmund. Borussia Dortmund kuna Mwingereza pale, mtoto mdogo Jude Bellingham. Jude Bellingham akawekewa paundi milioni 100 mezani, akamwambia njoo Madrid bwana mdogo. Bwana mdogo akasema mimi ni nani hata nikatae? Hatimaye msimu huo Jude Bellingham akaingia kunako kikosi cha Bernabeu Real Madrid. Kijana huyu wa miaka 20 aliingia na akakwambia mimi nipo, akamwambia mimi nipo, akamwambia tutajuaje? Ndani ya mechi zake 11 za kwanza akapachika goli 10 na kuingia kwenye rekodi kwamba yeye ndo akawa mfungaji bora kwa ule mwezi wa Disemba. Unaambiwa huyu bwana ndo alikuja kuzipa lile gepu la ndugu yetu Karim Benzema aliyetimkia huko kunako ligi ya Saudi Arabia kwa kina Ronaldo. Nitakupa nyingine. Nimegusia ligi ya Saudi Arabia basi. Wanasema kuna habari ni kwamba matajiri wa Saudi Arabia Pro League wa furaha walianza kushusha vitu kunako ligi ya Saudia. Nitakutajia tu baadhi ya wachezaji ambao walitimkia huko. Utamkumbuka kiungo huyu mbishi N'Golo Kante kutoka klabu ya Chelsea akatua ku Riyad Mahrez kutoka Man City, Laporte kutoka Man City, Karim Benzema kutoka Real Madrid, Sergio Busquets kutoka Barcelona, na mastaa kibao wakatimkia kule, bila kumsahau Sadio Mane, Fabinho, Malcom, Ruben Neves na wengine wengi kibao, na mwisho mtukutu Neymar akaenda naye Al Hilal, akasema PSG sasa bye bye. Nataka nikwambie kwa nini aliondoka. Wakati anaondoka Messi PSG, huyu Neymar akaambiwa na mashabiki, wewe na wewe sasa unafuata, we ni mzigo, ni mzigo. Akasema basi siwe kesi. Akachukua peni yake akamwaga kandarasi ya miaka 3 klabu ya Al Hilal huko Saudia. Haya sasa, mtazamaji wa Mawengi TV, nikupe habari nyingine tena. Unajua, mnamfahamu gwiji mtukutu Zlatan Ibrahimovic. Baada ya kucheza kandanda kwa muda mrefu, kwa misimu mrefu, akiwa tayari ameshafanya appearance 988 kwenye klabu yake na kwenye nchi yake, amecheza michezo 988, si ndio? Hatimaye Akiwa kwenye kipindi cha mapumziko, kipindi cha pili, katikati ya dimba la AC Milan kunako Italia, kwenye Italian Stadium, aliamua msimu 2022-23 kuaga, akasema sasa basi, sasa basi. Ili gwiji linakumbukwa kwa vituko vingi, halijawahi kukubali kwamba kuna mtu yeyote anamzidi kwa kiwango. Mara zote yenyewe lilijiona ni bora, ni bora kweli kweli. Ukimwambia Ronaldo anakwambia hapana, ukimwambia Messi anakwambia hapana, anakwambia nimecheza mpira kote unakotakiwa kucheza, nimefunga, nimefunga kwa kishindo. Itakumbukwa huyu jamaa alianza vizuri karia yake mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 24 pekee. Huyu ndio Zlatan Ibrahimovic, mtukutu huyu. Ukisubaa kidogo alishakurukia teke. Ana goli lake moja akiwa na timu yake ya taifa ya Sweden, aligonga moja tiki taka moja ya kutokea katikati ya kiwanja, iligomo goli linadunga kama kwa ni moja ya magoli bora sana kwa yeye kutokea katika muda wake wa kusakata kabumbu. Nishakupa habari ya Paul Pogba na ishu yake ya madawa, na huyu kiungo sasa anatumikia adhabu yake, eh? Lakini pia kulikuwa huko Italia na kuna vitu vinaendelea, watu walikumbana na skendo ya kubeti, eh? Mtu anaingia kwenye game, unaona mbona watu hawashindi vipi? Kumbe wachezaji wenyewe wamebeti, basi na wenyewe walikula rungu, eh? Na waliokula rungu walikuwa ni Nicolo Fagioli wa Juventus, Sandro Tonali wa Newcastle, naye alikula rungu hilo la miezi 7, eh? Eh? Miaka 7 na miezi 10 alifungiwa huyu. Pia pale Aston Villa nao walikumbwa na mtu anaitwa Nicolo Zaniolo akagongwa adhabu ya fine. Tumalizie na habari yetu ya mwisho, mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, nayo ni Ballon d'Or winner, mshindi wa Ballon d'Or, kiatu cha dhahabu cha mchezaji bora wa dunia kilikuwa kikipigiwa chapuo kwa Erling Haaland ambaye alipachika mabao 52 kuzidi mtu yeyote katika msimu ule, lakini kikaangukia kwa gwiji Lionel Messi ambaye alisaidia timu yake ya taifa kwa kuwin kikapu cha dunia, eh. Lakini kutoka na kura alizopigwa aliweza kunyakua hilo kombe. Na imani mpenzi mtazamaji kwa Mawengi TV ulikuwa ukipata wasaa mzuri wa kupata yaliyojiri katika soka la Ulaya mwaka 2023. Nimekuangazia habari zote moto moto. Endelea kukaa nami kandanda dupa dupa katika kona ya soka la Ulaya ndani ya Mawengi TV hadi wakati ujao. Ciao.